No doubt, tutachukua ubingwa, utashinda, no doubt.
Bwana Yanga kupitia kwa msemaji Haji Sunday Manara kwamba ubingwa it's a matter of time.
Yeah.
Mwezi mmoja na nusu tu wataandikiwa barua ile. Nataka mpelekee wapi taji lenu? Nyie ndo mabingwa watetezi.
Tusubiri huo mwezi mmoja na nusu aliosema, alafu ndo tutakuwa na kwenye position nzuri ya kusema kipi ni kipi.
Mko busy sana mambo ya kimataifa mpaka huku nyumbani kidogo mnachukulia poa.
Mmesahau.
Mambo mazito haya.
Hatuchukulii poa. Unajua ligi ya ndani ama ligi za ndani ni tiketi.
Ndio.
Kutafuta kuelekea huko mbele zaidi. Sasa ushawahi kuona mtu ambaye anapata tiketi alafu anaanza kufurahia, yani ndo kamaliza? Maanake kuna shida mahala. Kwa hiyo sisi ligi za ndani ni tiketi ya kuelekea huko ambako tunapakusudia zaidi. Kwenye swala la ubingwa Yeah, kwa tusubiri hiyo matter of time, tutajua baada ya mwezi mmoja na wiki kadhaa tutakuwa kwenye position ya kusema kitu gani ni kitu gani, lakini yote kwa yote ambaye atachukua ubingwa msimu huu atakuwa amestahili kwa sababu amepambana kufikia hapo.
Eh.
Mi bwana ikipo
Lakini lengo kubwa ni kwamba lengo ni kwamba ubingwa usiwe ndio maximum climate ya timu, hasa timu kubwa. Yani ubingwa uwe yani mfano Geita Gold akichukua ubingwa akafurahi mpaka mwisho, it's fine kwa sababu ndio malengo yake ya kwanza. Lakini kwa Yanga akishachukua ubingwa unaanza mipango sasa ya kimataifa, kwa sababu miaka 87 huna chochote Afrika, kuna kazi kubwa wanatakiwa ufanye.
Fanye.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba atakayechukua ubingwa msimu huu amestahili, lakini asitumie muda mwingi kusherehekea, atumie muda mwingi sasa kuanza kujiandaa kwenye next step ambayo Simba tayari ndo tunaishi huko.
Sasa. Ndio.
Mimi hii clip nataka iunganishwe hii. Ehe, yani atakate clip iunganishe yangu na Ahmed hapa.
Okay.
Kwanza nimpongeze, anakupiga sana mwingi.
Asante sana.
Ndugu yangu hongera sana kwa sababu watu wengi walijaribiwa pale. T-shirt ikawa kubwa. Yaani walikuwa pensi ya Pepe Kalle afu viuno vyao ni vyembamba.
Ndio.
Lakini wewe umekuja so at least yani umeweza.
Asante sana.
Umeweza sana ndugu yangu, na sio mpaka ufe. Unajua bongo unajua mpaka mtu afe. Ndio nakala kubwa kwa Ahmed marehemu. Sio mpaka ataona hapa mtu makaburini.
Asomi tena.
Hapa hapa mwambie ukweli, yani umeweza sana, umeweza. Yani na ukiona mpaka mtu anakufuata uliko, unajua ogopa unakizungumza afu na mtu anamuingia, ujue umeweza. Yes, ila ubingwa hii limenitia mashaka kama mimi nikiwa mshabiki wa mnyama.
Lomo kwa mshabiki wa mnyama sasa.
Limenitia mashaka, mimi si mshabiki wa mnyama. Mashaka gani? Kwa sababu kuna siku alikuja msemaji wetu hapa bwana Ahmed hapa, alituambia watu hawa kazi yao ni kuongoza ligi, sisi tunachukua ubingwa. Lakini leo kaongea kwa fasaha ni kwamba atakayechukua ubingwa.
Kwa yeyote atakayechukua kiukweli.
Sijalaza kichwa hivyo.
Jamani, ikipikatwe.
Sijalaza kichwa hivyo.
Jamani.
Nimesema atakayechukua ubingwa amestahili.
Naam, na kweli kwa kweli. Kweli.
Anaweza kawa yoyote. Hata sisi.
Sasa mimi, unajua mimi na kumbukumbu wewe. Na kumbukumbu, unajua msemaji amekuja hapo sio kwanza.
Ndio.
Alikuwa na confidence.
Namnukuu. Ni kawaida yao kuongoza ligi, sisi huwa tunachukua ubingwa.
Ndio.
Ukifika mwezi wa 5 tuulizane maswali, nani bingwa?
Na huu ni wanne.
Wanne huu bado watano.
Lakini hii ya leo umeiona, lakini mimi sio mnafiki.
Yoyote.
Unajua mimi sio mnafiki Ahmed, unajua nakukubali.
Ni kweli. Ni kweli.
Ani atachukua ubingwa. Jamani, mmeelewa nini mnyama mwenzangu?
Hiyo ndio lokuja nao leo.
Hii hapana ile.
Kipindi chote ambacho mmeshiriki michuano ya kimataifa hapa hivi karibuni, kwa hii misimu mitatu mfululizo ambayo mnafanya vizuri, mmekuwa mnaishia kwenye hii hatua ya robo finali.
Uko sahihi.
Mara mbili kwenye klabu bingwa, nadhani zote ni kwenye klabu bingwa.
Yeah.
Sasa hivi ndio mara kwanza mnacheza shirikisho na mmefika kwenye hatua ambayo mara zote ambayo ndio mlikuwa mnaishia kwenye klabu bingwa. Sasa safari hii mapema kabisa iliwekwa wazi dhumuni na lengo la klabu msimuni kufika hatua ya nusu fainali, kwa sababu mara zote mmekuwa mnakwamia kwenye robo fainali, na sasa hivi ni hatua moja tu imesalia kabla ya kufika kwenye malengo makuu ya klabu ambayo imejiwekea katika msimu.
Yeah. Robo finali, yeah.
Hii nadharia au kuwa katika hii position sasa hivi ya kwamba mko one step away kutimiza lengo la klabu la kufika nusu fainali sasa hivi, pressure hii inawaingia vipi wachezaji pamoja na uongozi kwa ujumla?
Kwanza ndiyo malengo ambayo kocha Pablo Franco Martin alipewa.
Wakati tunaingia naye mkataba tulimweleza wazi kwamba msimu huu tunaitaka nusu fainali kwa sababu robo fainali tumeshacheza sana, na kawaida ya Simba unachokifanya mwaka huu, mwaka unaofuata unapaswa kuendelea mbele.
Zaidi.
Kwa hiyo coach anafahamu kabisa malengo yangu, malengo ya taasisi msimu huu ni nusu fainali. Kwa wiki nzima hii anaishi kutafuta ni namna gani anatimiza malengo ya taasisi. Kwa hiyo hata yeye pia anawafikishia wale ambao wanamfanyia kazi, kwa maana wachezaji, kuambia kwamba malengo ya klabu ni kufika nusu fainali. Lakini kama haitoshi, tuna kundi kubwa la wachezaji ambao tumecheza nao robo fainali mbili. Kwa hiyo hata wao wana hilo deni kwamba robo fainali sio malengo ya Simba. Yaani leo hii tukitoa robo fainali, kila shabiki wa Simba ataumia, atasikitika, hakuna ambaye atajivunia kufika robo fainali kwa sababu sio kitu kipya. Tena mbaya zaidi ni kwamba ni robo fainali ya mashindano ya pili kwa ukubwa Afrika. Robo fainali mbili zilikuwa za mashindano ya kwanza kwa ukubwa Afrika ambao ni ligi ya mabingwa, ili ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo hatuna cha kujivunia hapa kama Simba Sports. Cha kujivunia sisi ni walau tufike nusu fainali. Kwa hiyo kila mmoja anaibeba hiyo pressure na kuhakikisha kwamba anatimiza malengo ya taasisi.
Bwana vipi, mzigo haujaongezwa zaidi kumotivate?
Bonus.
Sisi tuna bonus zile za kisheria ambazo ukishinda kwa mfano nyumbani una mzigo wako, ukishinda away mzigo unaongezeka, ukidraw nyumbani una kamzigo kako, ukidraw away kuna mzigo, ukifungwa tunaombeana dua.
Una mzigo wako.
Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Na kumshukuru Mungu.
Hiyo ndo structure ilivyo. Lakini tuna bilionea kijana ambaye pia anapenda boli, Mo Dewji.
Akifurahi.
Ni swala tu la kuamua.